Action.
Asante. Jamani, nipo katika jiji la Tshwane, zamani Pretoria, ambako ndipo kutakuwa wenyeji wa kuwapokea Yanga Afrika. Lakini nimekutana na kijana hapa, yuko na jezi yake, anaweza kutuambia na yuko busy hivi. Kaka, heshima yako.
Naam, salama habari.
Ya, asante. Wapenzi watazamaji wanataka kujua wewe ni nani na umevalia hivi kwa nini na mmejiandaa vipi, kwa sababu kesho saa 5 asubuhi nimepata taarifa kwamba timu ya Young Africa inafika hapa. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Salim Suleiman alimaarufu Mwana Mtemba, ni mwenyekiti wa Tanzania kutoka katika jimbo la Pretoria, chama cha Pwebu. Kwanza tumeipokea furaha hii ama taarifa hii kwa furaha kubwa sana, licha ya kuwa kwamba game yetu ambayo tulicheza nyumbani tuliweza kupata draw, lakini kwa mechi ambayo tunakwenda kurudiana na Mamelodi Sundowns katika mji wa Pretoria, na hakika tutaweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu wachezaji wengi ambao walikuwa tegemezi, ambao walikuwa na majeruhi watakuwepo siku ya mechi ya pili katika marudiano. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutapata ushindi. Hivyo nawaomba Watanzania kwa ujumla na mashabiki wote ambao wanapatikana katika nchi ya South Africa na nchi za jirani waweze kujitokeza ili tuweze kuipa hamasa timu yetu ya Young Africa na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi.
Naona kwamba umeshavalia hapa juu uko na mama na hapa uko na jezi hiyo ya Yanga.
Naam.
Umesema Pwebu, lakini hapa uko na Yanga.
Sawa sawa. Ndio.
Wewe ni nani hasa au ni kitu gani kinaendelea ndani ya Yanga hii?
Mimi ni mweka hazina katika tawi la Yanga, na kama ulikuwa hujui ndugu mtangazaji kwamba sasa hivi nchini Afrika Kusini kwa mara ya kwanza tunakwenda kufungua tawi la wanayanga nchini Afrika Kusini, na mimi ni mmoja wa kiongozi nikiwa kama mweka hazina katika tawi la wanachama wa Yanga African nchini Afrika Kusini. Na ndio maana unaniona niko hapa kwa ajili ya kuandaa maandalizi ambayo yanaendelea hususan katika kuchukua details za wanachama na pia kuhakikisha kwamba zoezi linafanikiwa na wanachama wote waweze kufikia malengo ya kupata kadi zao za wanachama, lakini pia kuhakikisha kwamba tawi letu linakuwa ni endelevu zaidi na kuhakikisha kupata wanachama wa kutosha zaidi.
Kesho saa 5 timu inafika kabla ya tarehe 5.
Naam.
Pause. Tunahoji na watu wengine, usimalize sana. Ziwe fupi fupi, zisiwe ndefu sana.
Wait. Sawa,
After shot,
kuna kitu. Na kesho saa 5 timu inafika. Nini nyie watu wa Pretoria mmejiandaa?
Bwana, tumejiandaa vizuri sana, tumejiandaa vya kutosha, na nachoweza kusema kwamba tuna basi zisizopungua kama tatu ambazo zitakuwepo pale airport kwa ajili ya kupokea timu yetu na viongozi wote ambao wanakuja na timu. Lakini sisi kama washabiki ama mashabiki wa Yanga Africa na pia mashabiki wa Simba nao ni wakereketwa wamejitokeza, na hili swala lipo kitaifa zaidi, sio swala la wanayanga tu.
kereketwa.
Hii ni swala la kitaifa, na ndio maana tunaendelea kuhamasishana kwamba tujitokeze kwa wingi ili tuweze kuhakikisha kwamba mechi hii ya marudiano tunapata ushindi mnono na kuhakikisha tunaendelea kufika katika fainali.
Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, wapenzi watazamaji, nipo hapa katika jiji la Pretoria, zamani hivi sasa wanaita Tshwane, lakini watu wengi wanajua hii sura. Sura hii bwana, ikionekana wanaharakati wanamtambua. Labda watambulishe jina lako na
Ya, kwa jina naitwa Mohamed Msangi, ya, ni kiongozi wa mabaharia South Africa, pia ni kaimu mwenyekiti wa chama cha Watanzania TACO Pretoria.
hapo. Nimekuja hapa kwa sababu tunatambua kwamba siku ya kesho majira ya saa 5 hivi asubuhi, saa 4:30, saa 5 timu ya Young Africa inafika hapa. Je, watu wako katika kundi lako umewaandaa vipi kupokea? Kwa sababu hapa hatuzungumzii Yanga, hatuzungumzii Simba, hatuzungumzii Azam wala Mbeya City au Fountain Gate, sijui Singida. Hapa tunazungumzia bendera ya taifa inapandishwa Afrika ya Kusini. Ninyi kama viongozi mmejiandaa vipi kuambia washirika na wahusika wote katika hili?
Ya, tumejitahidi kwa kweli, tuna zaidi ya more than week now tunajaribu kuhamasisha Watanzania wote kwamba waje uwanjani kwa wingi, kwa sababu hili swala ni swala la kitaifa. Tunahitaji Yanga iweze kushinda mechi ya.
Marudiano ambayo itafanyika hapa Pretoria. Ya, kwa hiyo nadhani Watanzania wameitika wito, na pia katika mapokezi tutakuwa airport kuwapokea ndugu zetu Yanga, ya, kwa sababu sisi wote ni Watanzania na hapa tu hilo swala la kitaifa.
Lakini wewe ni nani?
Ya, mimi labda nikwambie ukweli tu, mimi ni mshabiki wa Simba Sport Club.
Huyu wewe ni Simba. Lakini kesho saa ngapi?
Nitakuwepo pale kuwapokea Yanga. Itakuwa ni mapema sana, nadhani asubuhi tutakuwepo pale.
Saa ngapi utakuwa pale asubuhi?
Mimi nadhani kwa sababu mimi ni mwanaharakati, lazima niwepo pale around labda 8 o'clock. Saa 2 asubuhi.
Saa 2 hivi utakuwa pale. Jamani, saa mbili mwanaharakati wetu hapa Mohamed Msangi amesema atakuwa pale. Kwa hiyo Watanzania wengine wote tuendelee kuwepo pamoja pale kwa sababu hili ni jambo la kitaifa. Sio bwana?
Thank you. Jambo la kitaifa ya.
Una ziada unaweza kuambia?
Ya, mimi nachotaka kuambia Watanzania ndugu zangu, tuache ule ushabiki wa zamani. Lazima tupende kwanza nchi yetu na tupende vya kwetu. Linapokuja swala la utaifa, tuungane kwa pamoja ili kuweza kunyanyua nchi yetu kama wanavyofanya mataifa mengine. Yale mambo ya kusema kwamba tunakuwa na ubinafsi kwamba mimi ni Simba siwezi kuja kuishabikia Yanga, mimi nadhani kwangu mimi haingia akilini.
Habari bwana, habari yako?
Kwa hiyo Watanzania tubadilike, tuonyeshe utaifa, uasilia.
Ya, tulikuwa naomba kuuliza umbali gani umekuja, kwa sababu unajua abiria amefika amekuja mahali pake, tunataka kujua umbali gani.
Mimi ni Simba lakini nakwenda kuwaunga mkono Yanga. Yeah, ukweli ndio huo.
Nimeogopa aliponiambia Simba, lakini najua okay ni Yanga na Simba, mambo ya kawaida.
Dakika 5, dakika 10. Wasi waambia alofika apaki hapa
Kazi kazi
Mimi katika
Tavera Center garaji.
pale.
harakati zangu na
Apaki sehemu ambayo kumeandikwa
Kwa hiyo kesho jamani, Watanzania
nimebase court ya.
Hello Life Style.
wote Afrika ya Kusini tukutane uwanja wa ndege wa kimataifa wa wanasema OR Tambo, Oliver Reginald Tambo, Johannesburg.
Halo, nilikuwa nakuomba ukija hapa paki Tavernas kabisa, hapa Tavernas ya zamani, wewe paki hapa kabisa.
Asante sana.
Thank you.
Usipaki garaji.